Serious. Ila sasa huyu ndugu ni kama amekuja kujificha huku. Ndo hali ilivyo sasa kwa sasa. Haya yote yametokana na nini? Aina ya watu. Wewe uko hapa na umeweza kumaintain wokovu kwa sababu watu uliokutana nao, watu wote ni watu serious. Wewe ukiangalia unaona kama wewe ndio umechelewa. Mtu anakuambia kila siku naangalia video, ukiangalia ripoti yake ya wiki, mambo anayofanya unaona wewe ndio umebaki nyuma. Anakuchochea kufanyaje? Kupiga hatua zaidi. Lakini imagine angekuwa kila mtu analia tu sasa, yani kwa kweli hata kuomba nusu siwezi. Kila mtu analia kilio hicho. Hivi unafikiri wewe utapiga hatua kweli kwa alia? Unaona kumbe mimi na unafuu. Kama dakika 20 namaliza, mimi namaliza 25. Mimi ni kocha kabisa kumbe. Kitabu cha Mhubiri sura 9 mstari wa 4. Mhubiri 9:4. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa yako matumaini kwa yeye aliyeambatana na
Walio hai
walio hai. Aliyeambatana?
na walio hai na walio hai
Aliyeambatana? Kwa sababu ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
kuliko
Mhubiri 9:4. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa watu walio hai. Yaani Biblia inajua kuna walio hai na kuna waliokufa. Ndio ile Biblia inasema nayajua matendo yako, ya kwamba hakuwa una jina la kuwa hai lakini umekufa.
kwa una jina
Sasa kuna watu waliokufa ingawa wanapumua kwa nje, imebakia tu hewa, yani Mungu amewachia hewa na muda wa kuondoka duniani, ila tabia, mwenendo, kila kitu wamefanyaje?
wamekufa.
Wamekufa. Kwa hiyo na wewe angalia, usije ukasema tu mimi nina marafiki zangu wanasali sehemu fulani, yani ndio, lakini ukiangalia maisha yao kila kitu akifanana na wewe unavyotaka kuwa, au akifanana na wokovu ulivyokuwa ukiusikia. Watu wa namna hiyo usijiambatanishe nao, hata kama wako kanisani usijiambatanishe. Lakini cha pili, hatari kubwa zaidi ni watu walioko nje. Kwenye kitabu cha Ufunuo nafikiri 3:10, 3:10 ina kama sio 3:10, nafikiri 3:10. Inasema shika sana ulicho nacho. 3:11. Shika sana, naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu, sio pepo, sio shetani. Wanaowanyang'anya watu taji ni watu wenzao. Sasa hiyo inazungumzia wale walioko nje ya Kristo. Unakutana na paroko anakuambia sijakuona misa mbili. Unasema nimeokoka. Anasema wewe umekosa nini? Jumapili nikuone, Jumatano tukutane ofisini. Unasema acha niende paroko anakuambia wewe ujue kwamba umeacha hata rosari huna tena. Nisikilize, maana yake lengo sio kudiscourage. Najaribu kuambia mahali umekaa miaka yote huna badiliko. Ulikuwa unaendelea na maisha yako. Umesikia kweli na umeona kabisa kuna mwelekeo mpya upo wa kutembea na Mungu. Alafu mtu mwingine anakuja anakurudisha ulikotoka. Sijui shangazi amekasirika, baba amesema hutakaa hapa kama utaendelea kwenda huko. Na wewe unasema kwa kweli watanifukuza, bora nikae hapa. Unakuwa na akili kweli hapo? Nisikilize, watu wa kwanza kupokea imani ya wokovu walikuwa tayari hata kufa. Hata kufa. Hata kufa. Na nisikie vizuri. Yaani watu wa kwanza kupokea imani ya Ukristo. Imani ya Ukristo na wokovu aliolipia Yesu usingefika kwetu. Kaka Mdiu, samahani, msaidie baba, msikize baba. Ungekaa karibu naye. Watu wa kwanza kupokea wokovu wasingebaki nao hadi sisi tukaukuta, kama wao wangekuwa ni mama kama sisi. Sisi wokovu wetu yani ni wa ajabu sana. Mtu anaacha wokovu ili aolewe. Jaribu kujifikiria, yani nimekaa sana sijaona mtu wa kunioa. Kwa hiyo naona kama Mungu anachelewa sasa, amejitokeza
Yeah.
yuko tayari kuwa yuko serious. Nimeamua kufanyaje? Kuolewa, nitambadilisha. Au sijui Mungu anajua, nitatubu, nitakuja kusimama tena huko mbele. Ila watu wana utani. Au kaja Mkristo wa dini ambaye kanisa lake aliamini hata wokovu, ndo kanifata. Ninafikiri kwa sababu naye anasema Yesu sio mbaya, tutabadilika wote humo ndani. Oh.
Yaani ndoa tu inamfanya mtu afanyeje? Aache wokovu aende kwenye imani isiyoeleweka. Nimemngoja Bwana sana, nimeona tu Bwana, Bwana mimi nisikilizeni ninyi watu, mbinguni sitaitwa Baba Elimika. Mbinguni itakuwa Dickson na Elimika atajieleza. Mbinguni sitaitwa mme wa Messi. Nitaitwa mwana wa Mungu aliyepata nafasi ya kumjua Yesu, alibaki na Yesu, alicheza na Yesu. Na Messi atakuja peke yake. Mbinguni hakuna mme na mke. Mbinguni hakuna kuoa. Kwa hiyo ni bora, Biblia inasema hata kidole chako kikosesha au mkono wako kata mkono. Vipi kuhusu mtu wa kutoka nje, mwanaume ambaye hajaokoka kukoseshe mbingu? Mwanamke hajaokoka, unasema kwa kweli ni mrembo, yaani yule nikimkosa siwezi kuelewa, ni mweupe jamani, cheupe dawa yule, nikimkosa mimi nioe nani? Na kwa sababu mimi ni mwanaume atanifuata. Ah, wewe thubutu rahisi namna hiyo. Yaani kwa ajili ya ndoa tu mtu anaacha wokovu. Mtu anakuambia niita sasa, hata wale ni Wakristo na kwao kwenye makanisa yao huwa kuna watu waliokoka. Yaani mtu anakuwa anatoka kwenye imani iliyosimama, anataka akafanye majaribio kwenye imani ambaye ana waka. Hebu jaribu kufikiri. Mtu anasema, kwa mfano mtu anasali ABC. Nimepata mchumba wa kanisa ambalo kanisani kwenyewe kwenye main service uokovu hautambuliki. Ila inasemekana kuna vikundi vya waliookoka humo ndani. Naomba niwachane vizuri, maana mimi si ndo father. Naongea na familia yangu. Lazima niseme ukweli. Yaani unajua nimepata ni kweli pale kanisani kwao sio kwamba mambo ya wanafuata liturujia na nini, lakini kuna fellowship mle. Kwa mimi hata nikiolewa kule nitakuwa ninasali fellowship. Nisikilize wewe mtu wa Mungu. Watu wako ABC wana struggle. Wewe uende fellowship ndio uwe. Hapa ABC kuna watu kila siku wanaendelea kuokoka, kila siku wanaendelea kuimarishwa, kufanywa upya hapa. Ah, wewe. Mahali ambapo kuna maombi ya saa zima na nusu kabla kingine chote. Mahali ambapo kuna ratiba mambo ya kufanya uwe imara kiroho. Huko ambako wana fellowship wana vita na kanisa kuu. Tuwe tunaongea ukweli aisee namna hii. Nitakwenda tu, tutaendelea na yeye yupo kule. Ni mwenyekiti wa vijana kanisani kwao. Mwenyekiti wa vijana anaweza kama mwenyekiti wa vijana kwa sababu ndo aliyesoma kuliko wenzake. Au ndo mwenye unafuu kati ya wajinga waliobaki. Ni mjinga mkuu. Kiranja wa wajinga. Nisikilize ninyi watu, usicheze kamari ya namna hiyo. Yaani zamani hata mimi nilikuwa nasema hivi, mtu akisema ameokoka wewe olewa. Yaani hata akisema nasali TAG, nasali EAGT, olewa. Sasa hivi sisemi hivyo tena. Kwa sababu kuna uwezekano mtu akawa EAGT na hajafanyaje? Kuna uwezekano mtu akawa TAG na hajafanyaje? Kwa ili uolewe na mtu wa nje ya ABC kwa mfano, lazima tu kwanza nitaongea na mchungaji wake. Yaani kama mchungaji tunaelewana, nitamuomba hata huyo mshirika wake aje miezi 6 kwanza kanisani. Ili kwanza aingiziwe wa ABC. Ili aje aoe mtu wa ABC. Kwa tofauti na hapo hata muweza. Yeye mwenzake anaumwa, anasema nikimbiza hospitali, mwenzake anamwambia unapona hapa hapa. Wataelewana? Na mtaongea kweli. Mtaelewana? Mtoto anachemka, unasema wala usijali mume wangu atakuwa sawa. Atakuelewa? Atakwambia wokovu umeingia hadi kwenye ubongo. Umechanganyikiwa.
Ah, ya.
Ndio maana kama unampenda mtu sana, kama inawezekana unampenda sana, mlete aanze aje ABC akae hata miaka hata miwili, alafu ndio mje tuambie, hata kama mtashangaza akasema ya ndo nimeona baba kuna kaka amenifuata, mtaelewa kwamba una hekima.
Kuja kuniletea njemba kutoka mahali fulani. Na kila muda tunasuluhisha. Hapana, haitakuwa sawa. Kwa watu unaoambatana nao wanaweza kufanya kufanyaje? Kapoteza wokovu. Huo ndio wokovu jamani, haupotei moja. Yaani huwezi kumuona shetani anakuja anasema kuanzia leo nakurudisha ulikotoka. Ni watu. Ndio maana maandiko yanasema mazungumzo mabaya.
Tabia njema.
Wa Korinto wa kwanza 15:33. Wakorintho wa kwanza 15:33. Hiyo ni Kiswahili. Kiingereza nasema vizuri, nasema bad company. Kiingereza kinasema company mbaya. Kwa wale vijana wa kiume, washikaji ulionao, mashosti ulionao, dada Vero, unaweza kufanya ukaacha wokovu. Wakati tayari usha enjoy, ushaona kabisa hapa ndo penyewe. Wakakurudisha ulikotoka. Inafika siku ya ibada ndo wanakuambia tunakuja kufanyia kikoba hapo kwako. Siku ya ibada. Leo bwana tunafanyia kwako. Waambie hii haiwezekani, labda baada ya ibada. Wanasema lakini sasa watanitoza fine. Fine? Waambie thank you. Fine, thank you. Korinto wa kwanza 15:33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Kiingereza nasema do not be deceived, bad company. Bad company.
Company.
Kwa company mbaya. Hilo neno la Kiswahili hapo ukitaka unaweza kama Biblia ni yako, unaweza ukaweka neno company mbaya. Sio mazungumzo mabaya. Company mbaya. Au washikaji wabaya. Mashosti wabaya. Kwa lugha nyepesi, wasiookoka na wasiomjua Yesu au hawajaokoka. Kuna wengine hawajaokoka lakini anaheshimu wokovu. Huyo unaweza ukamkaenda naye warau kwa sababu huyo hayuko mbali na wokovu. Lakini na mwingine ambaye yeye kila siku na anakudiscourage, unajifanya siku hiyo utaweza utakatifu, uwezi, utarudi nyuma tu, utakuwa kama sisi. Unafikiri eti ameacha sigara na wewe utarudi. Yaani huyo ndo rafiki yako sasa, kila siku anakutabiria kurudi. Na unasema ni rafiki yangu sasa nitamwachaje? Huyo unapaswa umpe taraka ya kueleweka, alafu baada ya muda atakufuata, atakwambia kwa kweli nimekuangalia miezi 6, nimekuangalia mwaka, nimekuangalia miaka 2, nimejiridhisha ya kwamba Yesu anabadilisha. Umenielewa vizuri? Kuna watu unapaswa kuachana nao. Hakuna namna. Kuna watu unapaswa kufanyaje? Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza nafikiri 16 kuna ile andiko linasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa ngapi?
Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 13.
6. Ni 6.
Ndio.
Sura ya 6. Sio 16. Wakorintho wa pili 6. Samahani, Wakorintho wa pili 6. Nilikuwa nimesema Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa pili 6. Ukitaka kuelewa vizuri naanzia mstari ule wa 10, 11, 12 pale anasema je, pana ushirika gani? Hujaona? Umeshaona? Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Ndio hii. Wa pili. Mstari wa 14. Msifungiwe nira. Ishia hapo kwanza afu nitazame mimi. Tulizungumzie neno msifungiwe nira. Ni lile gogo ambalo wanawekewa ng'ombe au punda wawili wawili. Punda huyu na huyu wa pili wanabebeshwa mkokoteni, labda wanaukokota mkokoteni au wanakokota jembe la kulimia. Lile dude ambalo wanawekewa shingoni ambalo akitaka kwenda huku inashindikana, akitaka kwenda huku inashindikana, inabidi waende mbele. Linaitwa nini? Sasa maandiko yanatukataza kufungiwa nira na wasioamini. Sio kwenye ndoa. Na hilo andiko tunalitumia hadi kwenye ndoa, ya kwamba usifungishwe ndoa na mtu mwenye imani tofauti na wewe, itakula kwako. Lakini sio kwenye hayo tu, pia ushirika usiokuwa na sababu ya msingi na mtu asiyeokoka ni hatari. Ndio maana hilo andiko. Sasa bahati mbaya hakuna anayekufungia nira siku hizi, ni usijifungie nira, kwa sababu wewe una maamuzi, una uhuru wa kuamua chochote hapo ulipo. Umri uliofika huu, wewe sio mtoto wa chini ya miaka 18. Kuna mtu wa chini ya miaka 18? Wote hapa ni 18 kwenda juu, isipokuwa Riki tu kameramani.
Lakini akili yake ni kubwa, kwa hiyo anaelewa. Kwa hiyo huwezi ukajitetea ukasema mimi nimeshindwa kuachana na fulani, nimeshindwa kubadilisha marafiki nilionao kwa sababu nimeshawazoea sana, unajua tumecheza nao utotoni, bangi tumevuta nao, kijiwe kwa sasa nitaachaje? Kuna sasa nikuulize swali la msingi. Tangu shule ya msingi watu uliocheza nao la kwanza wote unafahamiana nao? Uliocheza nao la saba, uliocheza nao sekondari, uliokuwa na discuss nao chuo kikuu, wengine hadi wamesha kufa. Sasa nani amekwambia kuna mtu huwezi kuachana naye? Watu wanaacha mke na mume waliapa naye kwa kanisani, itakuwa mtu wa kawaida eh? Ni wewe tu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye huwezi kuachana naye kama unajua anakuponza au anakufyonza. Sio, umenielewa? Kwa uwezekano upo na kila mmoja ana uwezo juu ya kujiepusha na watu. Biblia inasema, kwa sababu Biblia inaeleza vizuri, inasema hapana ushirika kati ya nuru. Mtu akiokoka anakuwa ni mwana wa nuru kwa mujibu wa neno la Mungu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 10. Wathesalonike wa kwanza 5:5 hadi 10. Maandiko yanamuita mtu aliyeokoka kwamba ni mwana wa nuru. Sisi tumekuwa wana wa nuru, ni wana wa mchana wala si wa usiku. Kwa hiyo tusishirikiane na matendo ya giza yasiyofaa. Kwa hiyo ukiokoka Mungu anakutia nuru. Yaani mpaka uone kwamba mimi nilikuwa mwenye dhambi nahitaji Yesu, ni ishara ya kwamba kuna nuru imekumulika. Kuna mwanga umeupata ambao umekubadilisha ukajiona unahitaji kubadilisha njia zako. Kwa hiyo kila aliyeokoka ni mtu aliyetiwa nuru. Na kuanzia wakati huo wewe ni mwana wa nuru. Na Yesu pia anakuita nuru ya ulimwengu. Sasa tukikuta umejichanganya na watu ambao hawaelewi hata kwamba dhambi ni mbaya, hawaelewi madhara ya ulevi, hawaelewi madhara ya uzinzi, na wewe uko hapo kijiweni. Sasa inakuwa ni mbaya hiyo. Kwa mfano kwa vijana wa kiume, inawezekana kabla ya kuokoka ulikuwa unashinda kwenye draft, mnasukuma draft. Mtu anakufunga, anakuambia huyu ni mke wangu, huwa anajiorea anavyotaka. Sasa na sasa hivi umeokoka, ukitoka hapo unataka tena ukakae pale na yule mtani wako ambaye huwa ni mpinzani wako wa jadi, Simba na Yanga wako, muendelee. Hawa anakuambia leo nimekuoa. Jamani. Mimi nilikuwa nacheza draft sana mpaka nikiwa mchungaji hadi nimehamia hapa. Lakini kati ya vitu vilivyonisababisha niache mbali ya upotezaji wa muda ni maneno. Wanaongea maneno magumu kwenye vijiwe vile vya watu ambao hawajaokoka. Hawajali wewe ni mchungaji. Serious. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna maeneo huwezi kwenda tena. Inawezekana ulikuwa shabiki wa kutupwa wa Simba na Yanga. Sasa sio kwamba mimi sisemi moja kwa moja kama Askofu Kakobe kwamba mpira ni dhambi. Ila nachoweza kusema ni kwamba ukiuendekeza unaweza kukupelekea kutenda dhambi. Mfano wanacheza hapo Yanga, wewe ni shabiki wa Simba, ulikuwa umezoea kabla ya kuokoka, unakwendaga pale mbele unaanza vurugu. Leo walete hao, wakiwa wanashambuliwa, piga hao. Sasa umeokoka, unarudi kwenye piga hao, piga hao, piga hao. Utarudi kwenye hayo maisha? Kwa sababu ukirudi vile hakuna mtu atakayemwambia Yesu anabadilisha. Ukirudi kwenye yale maisha hakuna mtu atakayemwambia Yesu anaokoa. Kwa sababu atasema, mlokole hawezi kuwa hivi. Kwa sababu hata wao ambao hawajaokoka wanajua mtu aliyeokoka anapaswa kuwaje. Wewe mwenyewe umeokoka tayari hapa, lakini kabla hata hujaokoka ulikuwa unapaswa, ndani yako kuna idea mtu aliyeokoka anapaswa aweje. Sasa jiulize wewe sasa ndio uende kuvunja hizo ulizokuwa unazijua. Tunaelewana? Okay, jambo la kwanza pale la muhimu sana ni hilo ambalo linaweza kusababisha kupoteza wokovu. Nini? Jambo la pili ni kukosa uwazi mbele za Mungu au kutokuwa muwazi mbele za Mungu. Kutokuwa muwazi mbele za Mungu. Watu wengi wanapoteza wokovu na kurudi kwenye maisha ya dhambi kwa sababu sio wawazi, sio wa kweli. Wanaogopa macho ya watu kuliko hata Mungu. Kukosa uwazi mbele za Mungu. Zaburi ya 51 inasema, tazama wapendezwa na kweli
Iliyo moyoni, nawe utanijulisha.
Aha. Utanijulisha hekima kwa siri. 51 ngapi? 6. 51:6. Okay, Zaburi 51:6 inasema, tazama wewe Mungu unapendezwa na nini?
Na kweli.
Kweli iliyoko wapi? Kwa hiyo usianze na ukweli wa mdomoni, dhamiria ndani ya moyo wako kwamba nitakuwa mkweli mbele za Mungu. Ninahisi kuna nataka kuzama kama Petro. Sijitii moyo nikasema Bwana usijali, najuaga na kuogelea pia. Hivi Petro unajua kwamba alikuwa na uwezo wa kuogelea?
Mm.
Eh?
Mm.
Petro alikuwa mvuvi. Na huwezi kuwa mvuvi bila kujua kuogelea kwa sababu lolote linaweza kutokea muda wote. Si sawa? Kwenye Yohana Yesu aliporudi, maandiko yanatuambia ya kwamba alipoambiwa ni Bwana alijitupa kwenye maji akaogelea hadi ng'ambo ya maana anajua kuogelea. Lakini alipoona akiwa kwenye uwepo wa Yesu, ameshakuwa rafiki wa Yesu. Siku ile Yesu alipomwambia njoo, ni mimi, alipokuwa akizama, kwa sababu wokovu ni sana kutembea. Unatembea juu ya dunia yenye dhambi, unaishi mahali ambako uchafu upo na kurudi nyuma kunawezekana, lakini unaendelea kumfuata Yesu, kwenda kwa Yesu. Unabadilishwa kila siku, unatiwa nguvu kila siku, unaendelea mbele kumwendea Yesu na kufanana na Yesu. Yesu anatembea juu ya maji na wewe unatembea juu ya maji. Yesu anashinda dhambi na wewe unatembea kwenye ushindi dhidi ya dhambi, mpaka siku utakapokutana na Yesu milele. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na Yesu muda sio mrefu. Tunakwenda mbinguni, maana yake tunakwenda lengo ni kwamba tukutane na Yesu. Eh?
Mhm.
Aha. Sasa na yeye Petro alikuwa anakwenda kukutana na Yesu. Wakati hajamfikia Yesu, nini kilitokea? Alizama, kama ambavyo inawezekana kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kujikuta umeanza kuzama. Mtu aliyeokoka haimaanishi kwamba hawezi kujikuta anashawishika kurudi nyuma. Mtu aliyeokoka haimaanishi hawezi kujikuta kuna wakati anapoa, anajikuta yuko njia panda, anatamani sijui amrudie yule binti, sijui nirudi tena. Yaani unajikuta kama kuna wazo lingine. Sasa ukiwa katika hiyo hali, usisubiri urudi. Uwe mkweli. Ukweli wa kwanza ni mbele za Mungu. Piga magoti, mwambie Mungu, niko hapa, ninajisikia vitu vya hovyo, siko sawa. Huyu sio yule mimi wa wiki iliyopita, sio yule ambaye alipokea wokovu kwa mbwembwe. Ninajihisi kurudi nyuma. Hiki ndio kitu ambacho kinashinda watu wengi. Wengi wanaanguka kwanza, alafu wakiwa katika hali ya hukumu ndio wanakuja kujisalimisha. Kwa kweli mimi naomba niseme tu, wiki mbili zilizopita nilianguka, nimejaribu kulificha hili lakini limenishinda. Sasa nimeona tu niseme. Sasa hiyo sio sawa. Ulipaswa kusema hivi, najisikia kurudi nyuma. Kuna hali ambayo haiko sawa. Tamaa imerudi, kiburi kimerudi, matusi yamerudi. Kuna namna fulani sitaki hata kuomba, sina hamu ya kuomba, sina hamu ya kusoma neno. Jishtaki mapema. Ukifanya hivyo unakuwa umejiokoa. Sasa kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa kumwambia Mungu moja kwa moja. Zaburi ya 32 nafikiri mstari wa kwanza hadi wa 5 pale tutaona Daudi anatueleza siri yake. Kwani Daudi alikuwa na majanga mengi lakini alikuwa kipenzi cha Mungu. Moja ya siri yake, alikuwa mwepesi kujisalimisha. Akiona mambo yako sawa anasema chunguza moyo wangu uone kama iko njia iletayo majuto. 32 Zaburi. Kuanzia mstari wa kwanza tusome kwa sauti.
Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake.
Aha.
Heri Bwana asiyemhesabia upotovu,
Heri ambaye Bwana asiye ambaye rohoni hamna ila.
mwake hamna hila.
Subiri kidogo. Kwa hiyo kuna watu wengine wameokoka lakini rohoni mwao kuna ila. They are not pure. Hawana ukweli wa dhati. Hiyo ndio kosa kubwa la watu wengi waliokoka. Kwa nini watu wanarudi nyuma? Kwa nini watu wanajikuta wamerudi walikotoka? Asilimia kubwa watu wengi wana ila moyoni. Sio wawazi. Unaogopa macho ya watu kuliko Mungu. Sasa utaponaje? Bora hata watu wajue kwamba huyu alikuwa anakaribia, utakuwa salama. Kitu ambacho kinakushinda peke yako ukikisema umenusurika. Tuongee, tuende kusoma.
Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa.
Aya sasa. Alipofanyaje tafadhali?
Niliponyamaza mifupa yangu.
Moja kati ya madhara ya kunyamaza na huku una jambo lako ambalo haliko sawa, unaanza kuchakaa. Kuchakaa maana unaanza kuishiwa nguvu, unaanza kuchoka, energy ya kuendelea mbele inaanza kukata, kiu ya kufunga, unajishangaa wiki ya pili sijafunga. Nani ana wiki mbili hajafunga nimuone? Usiogope.
Una wiki mbili hujafunga hata masaa 12. Nyosha mkono. Aha, nyosha vizuri. Nakuja. Si unaona tayari Bwana Yesu, ninaomba nguvu maalum sasa kwa watoto wako ambao hawajafunga zaidi ya wiki mbili, wengine hawana uwezo wa kufunga. Akifika saa 6, saa 3 njaa inauma. Kwa mamlaka ya jina la Yesu natisha miili yao, na ruhusu uwepo huu na nguvu ya Mungu iliyoko hapa iwasaidie kufunga bila shida kuanzia sasa, katika jina la Yesu, amen. Sasa kuanzia kesho ukafunge.
Amen.
Utaenjoy, yani utafika saa 2 hujafungua afu ujue kama umekula. Aya, kumbe bado. Lakini hakikisha unasoma na neno na unaomba, usishinde njaa ukaunga mkono jitihada za walio na mfungo. Okay, niliponyamaza mifupa yangu ilifanyaje? Ilichakaa. Aha.
Na kuugua kwangu mchana kutwa.
Hakuna mwenye dhambi ambaye ali sirini. Anaumia, analia, anaugua. Sasa kuugua kuna kusema hapa sio ugonjwa, kuugua moyoni, maumivu ya moyo, maumivu ya nafsi. Aha. Ah.
Mkono wangu
Okay.
jasho langu likakauka, nikawa kama nchi kavu wakati katikati.
Sawa.
Nalikujulisha dhambi yangu.
Mstari wa 5. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana. Nawe ukasamehe upotovu wa dhambi yangu. Ushauri wa Daudi, mstari wa 6.
Kwa hiyo kila mtu mtauwa akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye.
Huo ndio ushauri wa Daudi. Kwa hiyo tusijifiche, tujilete. Kila mtu anayetaka kuwa mtakatifu, mtaua, siri yake ni hiyo, awe mkweli. Mimi niwaambie, niliyeko mbele yako, nisingeweza kufika hapa nilipofika, nisingeweza kukamilisha niliyokamilisha. Nina mapungufu mengi ambayo wewe ungeyajua usingekubali niwe mchungaji wako tena, nakwambia. Lakini kinachonibeba mimi ni mkweli mbele za Mungu. Mungu ananifahamu, mimi ni rafiki yake. Siwezi kuambia wewe kwa sababu nitakukatisha tamaa, ila Bwana ananijua na amenipa uwezo wa kuendelea. Hicho ndio kitu cha muhimu sana. Ukitaka kuendelea na kufika mbinguni, usinyamaze. Usinyamaze. Nyakati za kujaribiwa na kupitia changamoto zipo kwa kila mtu. Maandiko yanasema hata shetani alipoondoka, Yesu alipomshinda, Biblia inasema akamwacha kwa muda. Akamwacha Kwa hiyo kuna saa nyingine unaweza ukajikatia tamaa ukasema hivi mimi tabia itaniacha lini?
kwa muda.
Kumbe hata sio tabia. Ni ile roho ya tabia huwa inakuja kutembelea. Sasa unaweza ukaenda kujichukia ukafikiri mimi sijawahi kufunguliwa na kifungo sugu. Una kifungo, ni ile roho inakuachia, alafu baada ya nitarudi baada ya miezi 6 tuone. Na hairudi wakati ukiwa moto, inarudi wakati umeacha kufunga, inarudi wakati umeacha kuomba, inarudi wakati umepoteza moto wa kusoma vitabu, moto wa kuangalia video, ndio unajisikia tena Vivian kama narudi hivi. Sasa ndivyo inavyokuwa. Sasa shetani anachokitaka yeye ni kwamba anakufuata wakati nguvu zikiwa zimepungua. Ndio maana maandiko yanasema azimia siku ya taabu nguvu zake. Kwa hiyo shetani anakuwa anaangalia energy level au kiwango cha nishati, kiwango cha nguvu rohoni kinaonekana, kiko kwenye mizani. Shetani anajua wakati ukiwa on fire, wala hangaiki na wewe. Ule wakati ambako unakesha wala usikii usingizi na unaamka asubuhi na unaunga kazini, wala hana muda. Ila ule wakati ambako nusu saa ni kazi, ndio unaanza kuona message, umenitenga, umenisusa, nimekosea nini mimi? Naanza wale watu ambao ulishawasahau wanarudi kwa kasi. Na sasa ukumbuka wakati wewe uko mwilini mno kuliko wakati wote. Ndio unaanza kuona acha nimjibu tu. Mbona ananisingizia? Naanzia hapo kuja kushtuka. Ni kama mmeanza kuwa wapenzi hivi ila wasio rasmi. Wangapi wamepitia hapo ambako na mimi nimewahi kupita? Tuko wengi. Mwambie Bwana asante kwa kunivusha. Hizo nyakati zipo. Na ni shetani anaangalia wakati nguvu zako zikiwa chini. Kwa hiyo dawa yake ni nini? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa hiyo utagundua siku ikipita hujaomba, umepiga.